Lakini habari ni upangaji wa draw ya michuano hii ya CAF. Lakini kubwa, sisi Simba Sports Club tunafahamu sasa tutakwenda kucheza na nani katika hatua ya robo finali, na kama ambavyo tulikuahidi, tulizungumza nawe kutoka jana, matayarisho yote yapo tayari. Hapa ofisini kwetu tupo na watu ambao wenyewe ni wahusika wa shughuli hiyo. Tupo na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, lakini pia ni kocha wa sasa wa Simba Queens, Musa Hassan Mgosi. Lakini pia tupo na Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano ya klabu yetu. Yeye ndio master plan kwa siku hii ya leo. Lakini pia tuko na mwandishi mkongwe Saleh Ali, yeye ameshuhudia vizazi vingi sana na rekodi nyingi sana katika hii michuano ya CAF. Muda mfupi kutoka sasa tutakwenda kushuhudia draw nzima, nini ambacho kinaendelea pale Cairo katika makao makuu ya CAF. Walau kwa uchache tumsikilize Ahmed Ali azungumze, kisha tufuatilie draw na tutafahamu sisi Simba Sports Club tutacheza na nani kati ya zile timu tatu ambazo huenda mmoja kati ya huyo tutakutana naye.
Mpinzani. Kwa sababu ukichagua Al Ahly bado Mamelodi ni moto, ukichagua Petro bado Al Ahly ni moto. Sasa sisi tuko tayari kucheza na yeyote kati ya hao, na lengo letu ni kuvuka kutoka hapo kwenda robo final, kwenda nusu finali.
Sawa, kwa namna ambavyo wanacheza na sisi Simba tutafahamu Tanzania gani ambayo tunaenda kucheza naye. Nini ambacho unakumbuka kwanza kwenye career yako ya soka?
Situation kama hiyo, maana kila mchezaji anakuwa namna, lakini inategemea na siku husika. Tukizungumzia kama nilipokuwa mchezaji, ina maana kwa muda huu sometimes tunaweza tuko mazoezini, lakini vile vile inaweza kutokea pia kwa maana ya program tuweze kumjua mpinzani, tukakaa sehemu kama hii tukashuhudia mpinzani. Kikubwa ni determination na kile ambacho mwalimu atakiandaa kutokana na timu husika itakayopigwa, kwa sababu kwenye mpira kila siku unavyokwenda mpira unazidi kukua, na kama unakuwa.
Karibu. Sorry. So umepanda vizuri kabisa. Sawa, hebu tuambie kwanza kwenye jicho la uandishi kwenye maeneo mawili, umekuwa ukipata nafasi ya kuwepo kwenye events kubwa kama hizi, hizi draw za CAF, pengine draw za michuano mingine, umekuwa ukipata hiyo nafasi, experience yako ikoje la kwanza? Lakini kwenye jicho la uandishi, inapofika siku kama hii ya leo, timu kutoka Tanzania inawakilisha nchi kwenye michuano hii mikubwa, ipo kwenye hii draw, nini ambacho kikubwa unakiangalia?
Cha kwanza huwa ni unajua, mara nyingi tumekuwa tukipata nafasi ya kuiona Simba ikifuzu mfululizo. Safari hii kidogo nafikiri pressure imekuwa tofauti kwa sababu kuna timu mbili, lakini kwa kawaida kikubwa ni kuangalia timu itapangwa na nani. Nafikiri ndio inakuwa ni hofu ya kila mtu, lakini kama ulivyomsikia Mgosi alivyosema au Ahmed alivyosema, Simba tena haina hofu au haitakiwi kuwa timu ambayo inasema tupangwe bora na fulani. Badala yake ni kusubiri nani anakuja na kucheza naye namna gani kulingana na sifa zake, kwa sababu kama ukiangalia hata kwenye
Mlimbo tuko fresh.
Kwa maana ya Orlando Pirates ambao juzi kwenye Soweto Derby walitoka kumpiga Kaizer Chiefs chuma tatu chama langu la South Africa.
Wewe nini?
Kwa hiyo walipoteza kwenye uwanja wa Godswill Akpabio International Stadium Nigeria dhidi ya Utawala
Tobi,
Sauti hiyo.
Ghana chini ya Jean Florent Ibenge.
itoe hiyo chupa hiyo.
Kwa hiyo anarudi kuona taswira yake
Ken, naomba unisaidie.
Ile chupa iko hivi chini.
tena nyingine kwenye michuano hii ya shirikisho kama anaweza
Sauti?
Ambapo wawakilishi wetu Simba na Yanga watakuwa wanapangiwa timu watacheza nao katika hatua ya robo fainali. Sasa.
Sauti, sauti, sauti.
Ikiwa pembeni wala usionekane. Tena. Weka hapo hapo, subiri. Waiachie. Tayari.
Kutoka hapa katika ofisi za klabu yetu ya Simba Masaki jijini Dar es Salaam, mambo ni mazuri, mambo.